Watazamaji na wasikilizaji, ningetaka kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Na siku ya leo ni siku yenye furaha, yenye baraka, tuendapo na kusikia pia neno la Mungu ambalo linatuongoza mawazo yetu, inatulinda na kila wakati tunauhisi uwepo wake Mwenyezi Mungu katikati yetu na ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo tutaomba ili tuweze kusikia neno lake Bwana. Baba uliye juu mbinguni, ambao makao yako yako kila mahali, na kwa sababu ya uwepo wako kila mahali, wewe umekuwa tofauti sana na kabisa kuliko miungu mingine ambao mingine ni ya kusongwa, inakaa mahali pamoja, haioni, haisikii. Lakini wewe unasikia, unazungumza nasi, unatuelewa, nasi tunakuelewa. Na ndiposa tunachukua wakati huu tuweze kukuabudu, kwa sababu hata tukizungumza kwa niaba yako unasikia, na Roho wako aliye Mtakatifu analeta ufunuo kwa watu wako. Tubariki sisi zote tutakapoenda kushiriki katika ibada ya siku ya leo, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Siku ya leo ningetaka kanisa tuweze kuzungumzia juu ya kutangaza msimamo. Msimamo umleteao Bwana sifa. Kutangaza msimamo umleteao Bwana sifa. Na habari hii tutaipata katika kitabu cha Zaburi ya 137 mstari wa kwanza hata huo wa 6, na pia tutaunganisha na maneno ya Yesu mwenyewe naye akizungumza katika Mathayo 5 mstari wa 14 hata wa 16. Katika kifungu hiki cha Zaburi ya 137 ni mfululizo wa mafundisho tuliyokuwa nayo wiki iliyopita. Na wiki iliyopita tuliona vile Mungu anatuwazia hata wakati tuko katika hali mbaya, wakati tuko katika hali nzuri, anasema hata tukiwa katika hali gani anatuwazia. Na tuliona wakati ule alipowapeleka wana wa Israeli huko Babeli. Lakini wakiwa huko Babeli, ndio ningetaka kusema ya kwamba katika kifungu hiki, wakati huo Mungu alipowapeleka mateka utumwani Babeli, walikaa kule, na walipokaa hapo wakaanza kuwaza, na ijapokuwa walikuwa wanateseka sana, na ijapokuwa ni kama wengine walikufa matumaini, lakini kuna wale waliotangaza msimamo. Ijapokuwa Mungu aliwapeleka mateka kule, ijapokuwa wanateseka, walikubali kutangaza msimamo wao hata wakiwa katika hiyo nchi ya ugenini. Na ndiposa siku ya leo tunaposoma katika kitabu hiki cha Zaburi ya 137, na tunaona ya kwamba hawa wana wa Israeli katika mstari wa kwanza mahali tunasoma, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Kwa hivyo walipokuwa katika nchi ya uhamisho, walipokuwa mateka, walianza na kufikiria na kutafakari ni kwa nini wako katika hali hii. Na ni katika hali hii ambao walianza kugeuza mioyo yao kumgeukia Bwana, kwa sababu Bwana ndiye aliwapeleka mateka na walijua yeye ndiye aliwapeleka mateka. Badala ya kumlaumu Mungu, badala ya kumwona Mungu hafai, Waliendelea na kujirudi na kujua ni wapi wamekosea, wakajikosoa wao wenyewe, na hivyo basi wakatangaza msimamo hata wakiwa nje ya ugenini. Waliketi, hii mstari wa kwanza ndio unasema kando ya mito ya Babeli. Hii mito ya Babeli ni mto wa Tigris na Euphrates kwa wale ambao ni wasomi, na tributaries zake hizo zote, kwa sababu walipopelekwa Babeli hawakuenda mahali pamoja. Familia ilichukua mateka wawili, wengine moja, wengine tatu, na hivyo basi wakatawanyika kila mahali. Lakini walikuwa na mahali pamoja ambapo palikuwa ndipo walikusanyikia na walikuwa wanapata nafasi ya kufikiria hata mambo ya mahali wanakotoka. Na ndio sababu mto wa Tigris na Euphrates ulikuwa ni ndio mito ile ambao ilikuwa inatumika maji yake kunyunyushia mashamba ili waweze kupata chakula chao na chakula cha taifa hilo, na ndio sababu walihitajika kwenda kule ili wakafanye kazi. Lakini walipokuwa pale, wanasema mstari huo wa kwanza, kando ya hiyo mito mahali walipokuwa wakifanyia kazi, waliketi. Wakati wa kuketi waliketi na kulia, na walilia kwa sababu wanapoikumbuka Zayuni, wanapokumbuka sio nchi yote ya Israeli, hapana, wanapokumbuka Zayuni, the holy city of God, the dwelling of God, the place where God and his people used to meet. Na hapo ndipo wakaona ya kwamba wamekosa ule utengano wao na Mungu wao, walijihisi ni kama wamepoteza sana, na wakaanza kujirudi. Na tunaona mstari wa pili, katika miti iliyo katikati yake tulividundika vinumbi vyetu. Waliweka, wakachukua vinumbi vyao, kwa sababu walipopelekwa mateka, kuna wale waliokuwa na ustadi wa uimbaji na wachezaji wa vyombo katika hekalu ya Mungu, na wakati wa maombi, hata wakati wa kuomba katika mafamilia, kulikuwa na wakati wa kumsifu Mungu katika sherehe mbalimbali za ibada. Na hapo tunawaona walipofika kule na walipokuwa wakiimba, wakumbe wana wa Babeli walipenda nyimbo zao, na ndiposa wakati wako na sherehe wakaanza kuwaalika na kuwaita na kuwaambia, njooni ili muweze kutuimbia nyimbo za Zayuni. Basi ni hapa ambapo hawa waliokuwa mateka walifikiria sana juu ya kualikwa ili waende katika sherehe, na hizi sherehe zilikuwa zingine ni za kuabudu miungu, zingine ni sherehe ambazo ni za kidunia, kwa sababu watu wa Mungu ni lazima wawe tofauti na waweze kutofautisha. Na ndio sababu hapa wanasema mstari wa pili, walivitundika vinumbi vyao, musical instruments, kwa miti badala ya kucheza. Na ni kama kusema ya kwamba walikaidi mwaliko wao, waligaidi nia za hawa watu wa Babeli. Na ndio mstari wa tatu tunaona ni kwa sababu gani, na anasema maana waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, walitaka tuwaimbie. Maana yake hawakuwa wanahitaji ati kusikia hizo nyimbo za Mungu zilizo na maana, zinazomtukuza Mungu, zinazomuinua Bwana, zinazojenga mioyo ya watu wake, lakini walikuwa wanataka entertainment, kwa sababu walikuwa na ujasiri na walikuwa pia na ustadi wa kucheza vyombo na music yao, lakini music yao ilikuwa ni ya ibada, ni ya kumwabudu Mungu, lakini sio ya kuenda mbele ya watu na kuwafanyia entertainment. Hapo Ndipo walianza kutangaza msimamo, wakasema to our oppressors, waliotuonea, walitaka furaha. Yani out of nyimbo hizo walikuwa wanataka tu kujifurahisha, sio kumfurahisha Mungu, kujifurahisha wao wenyewe. Na hivyo basi wanadunisha maana ya nyimbo tunazoimba mbele za Mungu, wanazidunisha kwa sababu hawaoni faida ya kumwimbia huyu Bwana, huyu Mungu, huyu Mungu wa majeshi aliyojulikana kwao, huyu Mungu waliomuinua katika mioyo yao. Lakini hawa wanamdunisha, na hawa wakakaidi kukubali ili wasije wakatumika vibaya. Baadhi ya nyimbo hizo walisema tunataka kusikia zile nyimbo za Zayuni. Wacha Israeli yote wakawa specific, nyimbo za kutukuza mji wa Sayuni. Sayuni ni mji mtakatifu, ni mahali walipokuwa wanajenga hekalu. Hekalu la Mungu lilikuwa Yerusalemu, ndio makao makuu ya Mungu katika mawazo yao na katika imani yao. Na hivyo basi hawa wanawaambia waimbe hizo nyimbo, lakini sio kumtukuza na kuinua huo ufalme wa Mungu, lakini wao wenyewe wajifurahishe, wafurahie tu nyimbo, hata kama zinamtukuza kwao hazina maana. Na wakati kama huu pia tumeona na shetani anatumia mbinu hivi sasa. Unaweza kuona makanisani na kanisa lote liwe ni gani, ni kama tumesahau ya kwamba hatujatangaza msimamo wetu. Nyimbo siku hizi zile tunazoona katika makanisa yetu zimebadilika, badala ya kutangaza msimamo. Wakati huu ninapofikiria kuanzia miaka ya 60, 70 hivi, wakati Ukristo ulikuwa unasimama vizuri, wakati makanisa yalikuwa na msimamo. Tumepoteza msimamo kwa sababu kuna wengine manabii wa uongo waliingia kati yetu na kufundisha watoto wetu wapende gospel dance, ambao gospel dance ndani yake sio kumsifu Mungu. Gospel dance ilikuja kwa sababu tulipokuwa tumeanza kushinda ulimwengu, nyimbo za kiulimwengu, nyimbo za katibui, nyimbo za hizo, nao wakaona hawana wateja. Sijui siku hizi ni kama shetani ametumia maagent wake, wakabadilika hawa waimbaji wakajifanya wao wameokoka, lakini ukiangalia vile tunavyowaiga na kuanza kuziingiza katika makanisa, unasikia tuna ndombolo ya Yesu. How come ndombolo? What is the origin of ndombolo? Na ilitokana na mawazo gani? Ilikuwa ya kumsifu nani? Na siku hizi hata mavazi yale tunaofaa na watoto wetu wanahiga, wanaingiza kanisani, unashangaa hayo mavazi wanavaa hivyo kwa nini? Kwa sababu we are compromised as a church. Kwa hivyo wakati huu kanisa ni lazima tuamke ili tufanye ibada, ibada ya kweli, ibada ambayo inamletea Bwana utukufu na sifa, ibada ambayo nyimbo zake ni za kuturudi, ama nyimbo zake ni za kukumbuka Yesu Kristo msalabani, ni za kukumbuka ukuu na utukufu wake Mungu. Na hawa wakatangaza msimamo, na huu msimamo wao tunawaona wakikula kiapo. Walikula kiapo hata kwa sababu wao ni wanyonge sasa mikononi mwa taifa lililo na uwezo, wakati ambapo wanasumbuka na wanasema, hawa wanasema swali kuu kwao lilikuwa tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Tutaimbaje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Nchi ya ugeni ni mahali sio Mungu anatukuzwa. We entertain people. We entertain people. Hilo ndio lilikuwa swali lao kuu. Na katika mstari wa 5 tunaona ya kwamba walikula kiapo wakajiahidi mbele za Mungu na maneno haya, na walisema, He Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume na husahau.
Kwa kimombo inasema, let my right hand forget its skills. Skills za kucheza. Anasema, if I dare sing and entertain a people instead of entertaining and passing a message of worship to the people of God, to arise together and be a family of God and with one focus and one mind. Anasema kama nitajaribu kucheza mkono wangu hivi, ameulaani mkono wake. Na ndiposa anasema hata huo mkono wake anaulaani endapo utajaribu kucheza nyimbo kwa sababu ya kuentertain watu. Na katika mstari huo inamaanisha ya kwamba wao walitangaza msimamo ya kwamba makao ya Mungu ama ufalme wake upo Yerusalemu, wanautambua. Wanautambua hata wakiwa mbali, wanautambua hata wakiwa katika shida, wanautambua hata wakijua ya kwamba ni Mungu mwenyewe aliwapeana mikononi mwa wana wa Babeli na watezi wao. Kwa hivyo hii inatufundisha nini? Wakati mwingine tukipatwa na majaribu na tukiingia katika majaribu, sisi huendelea kumlaumu Mungu na tunasahau ya kwamba Mungu ni Mungu na Mungu ni lazima aitwe Mungu. Na hivyo basi wengine wanaendelea kumlaumu, wengine wanasema hao kwa sababu Mungu hajanisaidia, wanachukua njia za kando na kumuasi. Lakini hawa wanasema kwa sababu sisi ndisi tulifanya madhambi na dhambi yetu ikatutenganisha na Mungu, na Mungu akatupeana mikononi mwa wana wa Babeli. Lakini kuna kitu kimoja ambao hatuwezi kufanya sasa, ni kuendelea kumuasi Mungu, na tutatangaza msimamo wetu. Na ndio nasikia katika mstari wa 6 anasema, ulimi wangu na ungandamane na kaakaa la kinywa changu, nisipo kukumbuka, nisipoiguza Yerusalemu zaidi ya furaha yangu iliyokuu. Basi hapo huo ndi msimamo wa wazi. Wanasema hata kutoa hizo, wacha kucheza, hata na kutoa hiyo sauti ya kuimba wimbo wa Sayuni ambao kwao ni wa madharau, ni kama kumdunisha Mungu, ni kama kusema hey, huyu Mungu alikuwa wapi wakati tuliwashinda na kuwachukua mateka? Sisi ndio tuko na uwezo na nguvu juu yenu. Anasema ulimi wake ungandamane na kaakaa lake. Mukamba haile kwasia ulimi wako wokwata na kaakaa. Hiyo ni jambo, I think that's a strong word. Ulimi wako wokwata na kaakaa. Hata baada ya huo wimbo nisiongee tena, nisiwe na uwezo wa kuongea. Hata kama ninasikia ninakuwa ninakuwa bubu, lakini bubu anayesikia anaye na yako na kila kitu, lakini hiwe laana kwangu hata nikose kuongea na kutoa sauti, kwa sababu ulimi ukigandamana na kaakaa la kinywa chako, basi utaongea namna gani? Utakula namna gani? Ni sawa na kusema nikufe, kwa sababu ulimi ukigandamana na kinywa chako utashikana kabisa, utapata nafasi haje. Na ulimi unatusaidia kutafuna na kumeza. Na msimamo wangu na utangaza ya kwamba hata kama ni kifo nitawale na Bwana. Na hapo ndugu zangu, ndivyo tunasema juu ya kanisa. Pasipo hofu tutangaze msimamo wetu. Tunapoona yale mambo yanaendelea, na vile nyimbo siku hizi watu wengine wamechukua choirs ziwe ni za entertainment, choirs zinakuwa ni za biashara. Tumesahau umuhimu na madhumuni makuu ya kwaya zetu na uimbaji wa kila mtu. Kuna wale walipewa hicho kipawa, lakini tumeingia katika biashara. Wengine tunajitangazia unabii, wengine tunajiita maapostles, lakini hicho ni kipawa chako na kuongoza kanisa, lakini sio cha wito. Kuna talent ya mtu, kuna karama ya mtu na kuna wito.
Na hivyo basi siku ya leo hatutofautishi, na ni kama sisi tunafuata ulimwengu vile tulivyoona wale walikuwa wakicheza nyimbo za kisecular music wakati huo, wamebadilisha. Zingine ukisikiliza ziko na aibu, aibu nyingi sana. Wakati wa kucheza unaona aibu mbele ya Mungu. Inawezekanaje kumuimbia Bwana nyimbo za kumletea sifa na sisi hata mavazi hatujui ni gani, hata dance ina limit gani? Kwa hivyo siku ya leo tusome, tujifunze kutoka wana wa Israeli. Na ilipokuwa wao ni watumwa sasa, lakini hawakupeana nafasi kipawa chao na karama yao waweze kuiachilia iweze kutumika na mwovu shetani. Tuache entertainment makanisani. Waimbaji wa kiasi, tunasikia wengine wa kiasi wanasema ho, tukikosa kwenda na wanaleta strike kwa makanisa, ati hatutaimba this week ili kanisa iweze kuendelea kumboeka. Sasa hawa wanamboesha, wanafikiria wanaimbia nani? Na wanajua hiyo karama wamepewa na Mungu ni hakufanya nini? Hiyo tayari ni laana, na laana imeingia. Na kwa hivyo basi tumemkosea Mungu mambo mengi. Tunaweza kulaumu nchi yetu na kusema ho, Mungu ametuchapa wakati wa corona kwa sababu kwa serikali yetu ni corrupt, watu wote ni corrupt. Kumbe kuna corruption ile ingine, kwa sababu corruption ni aina nyingi, sio ya pesa peke yake. Corruption of the mind, corruption of our faith. And therefore if our faith is corrupted, then we will be irrelevant in the eyes of God. Kwa hivyo tunapoangalia makanisa, nyimbo hizi zinaigwa, tunaiga watu wa ulimwengu badala ya watu wa ulimwengu kutuiga. Kwa hivyo hapo ndipo katika sehemu ya nyimbo sisi tumepotea. Sisi tunaiga ulimwengu, tunaiga vile wanavaa, tunaiga vile wanavo dance, tunaiga kila kitu, alafu tunaifanya eti tunamwimbia Bwana, tunamwimbia Bwana. Na hiyo tamu ya kumwimbia Bwana inatumika vibaya, kwa sababu malengo yake na iliyoigwa kutoka wapi hawajui, lakini wanakataa na kuacha kufuata njia iliyo nyoofu. Matthew 5:14 inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nimesema hivyo na nimehubiri hivyo kwa sababu nawataka kuwakumbusha wasikilizaji wapendwa ya kwamba nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Na kama sisi ni nuru ya ulimwengu, ulimwengu ni lazima utufuate. We must influence the world to be transformed so that they may, ili waweze kuiga Kristo, matendo yake na kufuata mafundisho yake. Sisi tuwe nuru, kwa sababu kama sisi ndiye nuru, basi tunakosea Mungu wakati badala ya kuigwa na ulimwengu tunaiga ulimwengu na kumletea Bwana aibu katika maombi na ibada zetu. Katika mstari wa 16 wa Mathayo unasema, nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Kuangaza mbele ya watu ni kutangaza msimamo. Kuangaza mbele ya watu ni kutangaza msimamo, wapate kuyaona matendo yenu mema. Na katika kuangaza wataona matendo yetu mema, matendo yetu ya kila siku, vile tunavyowatendea wale tunaofanya kazi nao kazini, hata nikiwa mkubwa vile ninavyosimamia wengine mahali ambapo nimepewa cheo, cheo changu ninatumika namna gani, hata katika familia, wazee, wamama, inaweza kila mahali matendo yetu yaweze kutambulikana. Wewe ukiwa Mkristo, hata sokoni, hata wapi, mahali ulipo, ili wewe ukiangazia ulimwengu utakufuata na matendo yako mema yanaweza kuonekana. Hata matendo mema zaidi ni ya wakati wa ibada tunapomwabudu Bwana, ili yale waweze kumletea sifa na yaweze kumletea utukufu. Na hii ndio sababu hiyo Mathayo inasema Wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni kwa matendo ya Mkristo. Na hata sana sana wakati ambao tunaangazia mambo ya uimbaji na vile uimbaji siku hizi umetumika na maagent wa shetani kuingia katikati ya kanisa. Kanisa lisimame na litangaze msimamo. Tuache kuiga ulimwengu. Ulimwengu ukituiga watapata sehemu katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Tukiwaiga tutapotea kwa sababu hawana njia, hawana direction na hawajui tunafanya nini. They stand to be entertained and to entertain others. They stand not to glorify God, but to work and sing for money. CDs tunauza. But what is behind that? Ni lazima tutangaze msimamo wetu kama kanisa, na kila tendo tunalolitenda ni lazima liwe ni tendo la kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hivyo, ndugu zangu wapendwa, tutafakari hayo na tuone na tuchukue nafasi ya kuwa na msimamo kama hawa, kwa sababu walitangaza msimamo wao kwa kiapo na wakajilaani. Hata hawakulaaniwa, hawakusema watalaaniwa na Mungu, wao wenyewe wakajilaani endapo watatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Wakiwa kule wanataka wana wa Babeli wawaige, lakini wao sio wao kuwaiga, kwa sababu wakiiga tabia na mienendo yao na mawazo yao watapotoka zaidi na zaidi mbele ya Bwana. Na hivyo basi tukitangaza msimamo wetu ukimletea Bwana utukufu na sifa, tutaendelea kubarikiwa. Bwana abariki neno lake na Bwana hatubariki. Na tuombe. Hewe Baba yetu, tizama wakati huu dunia yote tunapohangaika, tunapofikiria ni nani amekosa, kumbe makosa mengine yako katika kati ya watu wako, katika kanisa, mahali ambapo tumefungua malango ili tuweze kukaribisha ulimwengu wawe nuru kwa niaba yetu, pasipo sisi kuwa nuru. Na kwa sababu ya hayo, kwa sababu hayawezekani, wanatembea bila Kristo, lakini tunawafuata. Wamejifanya wana wa nuru na wamejifanya agents wa Yesu Kristo, lakini kumbe wao ni wanyang'anyi na wao ni wezi, na wanataka kuiba kilicho chema na kilichoweza kukuletea sifa na utukufu kwa ajili ya mambo yale ambao wanafikiria yanaweza kuwafaidi wao wenyewe. Utukuzwe ukiwa juu mbinguni na upokee sifa zote na utubariki. Fungua macho ya Wakristo wakuone tu peke yako, wewe Mungu uliyetuumba, na wamuone Yesu Kristo aliyesimamisha kanisa na aliyetuagiza ya kwamba tuwe nuru ili ulimwengu uweze kutufuata. We are looking forward so that the church can remain that is strong to influence others to follow them as we follow Christ Jesus our Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Basi ndugu zangu wapendwa, tumefika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo, na wakati huu ningetaka kuwatakia heri na baraka yake Mwenyezi Mungu tukiendelea na wakati huu mgumu. Wakati huu na ningesema ni wa muda tu, utapita. Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Niliangalia wiki iliyopita nikaona kumbe huu ni wakati wa corona, ni wakati pia wa Mungu kuongea na watu wake, kwa sababu nilipoona State House ya America super power, na tukaona rais wao Trump akinyenyekea na kusema naomba tuombe, naomba tuombe. Amerika wameinua mikono, wanasema walimkosea Mungu kwa sababu wao walienda kando na mapenzi ya Mungu. Italy, Prime Minister ananikumbusha Wakati alipoona watu wamekufa wengi, walisema nao tumesurrender, lakini we have only one hope ya yule aliye juu mbinguni. Huu ni wakati wa dunia yote, uwe tajiri, uwe maskini, uwe usioamini, unayeamini, ujue ya kwamba Mungu yuko. Huenda tumekosa kumtambulisha Mungu kama kanisa, na huu ni wakati wa Mungu kujitambulisha yeye mwenyewe, kwa sababu hana uwezo. Na sisi tuamke tuone anapojitambulisha kwa ulimwengu, na sisi je, tunazingatia mapenzi yake? Na Bwana atazidi kuendelea kutubariki. Asanteni sana. Bwana hawe nanyi.
We ukiwa na shida rafiki ya kukosa wokovu,
Omba Mungu wako atakushindia.
We ukiwa na shida za kijamii,
Omba Mungu wako atakushindia.
We ukiwa na shida ya kukosa kazi,
Omba Mungu wako atakushindia.
We ukiwa na shida ya kukosa Bwana,
Omba Mungu wako atakushindia.
We ukiwa na shida ya kukosa amani,
Omba Mungu wako atakushindia.
Tukiomba, tukiomba imani.
Maombi yetu Bwana Mungu wetu atatushindia.
Tukiomba, tukiomba imani.
Maombi yetu Bwana Mungu wetu atatushindia.
Ukiwa na shida ya kukosa wokovu,
Omba Mungu wako atakushindia.
We ukiwa na shida za kijamii,
Omba Mungu wako atakushindia.
We ukiwa na shida ya kukosa kazi,
Omba Mungu wako atakushindia.
We ukiwa na shida ya kukosa mke.